Kakamega.
So unajua, kwanza nitataka kujibu, kuna mtu amebaki na swali akajiuliza kuliendaje ukapunguziwa.
Mm. Eh, kabisa hicho kifungo.
Ukapunguziwa. Favor ilikuja hivi. Wakati nilikaa pale, kuna ofisa mkubwa wa jela alipigwa transfer mwenye alikuwako, kukaletwa Masai wa kutoka Kajiado.
Mm.
Na nashukuru Mungu juu alipunguza hizo siku, na tulikuwa Wamasai wawili, yeye alikuja akapata Masai.
Mhm.
Kwa hiyo jela hakuwa na Masai, ni mimi tu.
Ni wewe tu.
So alinisaidia sana.
Mhm. Mhm.
Pande hata wa sabuni na nini, na maisha yangu ikakuwa rahisi mpaka nikakuja nikatoboa.
Kusurvive kule.
So nilipotoka, nilitoka na hope moja nikijua nitakuja nyumbani nipate mzazi ako sawa, kwa sababu nikienda nilipata niliwacha ako sawa.
Mm. Mm.
Mimi cha ajabu nilitoka huko Kakamega kufika Narok, nikajiambia acha nipitie, kuna mahali anko yangu fulani, brother ya my mom, alikuwa anauza viatu.
Mm. Mm.
Nikajiambia acha nipitie hapo nimsalimie, nikimwambia nimerudi, na ukumbuke venye nilishikwa nimerefuka.
Mm. Eh, sasa umekuwa mtu mkubwa.
So si uko vile nimekuwa mkubwa. So hata zile nguo nilishikwa nazo ndio nimerudi nilikuwa nimevaa, lakini ni tumbo cut na katoza fulani kamepanda.
Mm. Mm. Mm.
So kila mtu ananishangaa anashindwa huyu mtu vipi.
Shati imekuwa tumbo cut.
Nikaenda pale stage, kwenda pale ango yangu hayuko.
Ehe.
Nikapata ni watu wataya. Nikapanda hivyo majengo kwenda mahali my mama alikuwa anaishi. Kwenda kufika hapo niliwacha wakiishi, nikapata ni kanisa ya Pefa.
Mm. Eh.
So mi hata nika give up na nini, nikaenda nikakula.
Ukashangaa nini imetokea. Mhm.
Ya, baadaye nikakuja nikapatana na ango yangu na akanidirect mpaka nyumbani.
Mhm.
Nilikakaa huko at least nikitafuta biashara nitafanya, kwa sababu nilipata my mom amerudi akakaliwa na kaugonjwa kidogo. So ile nini alikuwa kwa ile level sahii hayuko kabisa.
Mm. Akalemewa.
Hayuko kabisa.
Mm.
So ikabidi nianze tu maisha. So nilifanya fanya maisha, hii maisha ikakuja ikakuwa ngumu.
Mhm.
Kwa bahati mbaya mimi nikajipata nimejiingiza mguu wangu kwa wahalifu. So nilijipata kwa watu ambaye ni wanacheza hizi kamari kamari.
Tena. Mm.
So nikajiunga na wale na hivyo hivyo ndio yeah, Narok, na hao hao ndio walinitoa huko tukakuja nao Nairobi.
Mm. Huko huko Narok. Mm. Mhm.
So kuja Nairobi, mi ni mtu sipendi kutumiwa.
Mm.
So hiyo ni kuandiko, tunaandikwa kuibia mtu. Acha niseme ni kuibia, obvious ni kuibia mtu.
Oh, yes.
So mi na imagine tunakuibia 100,000 unanipatia 500. Ai, kwani mimi
Sasa yani kwa hivyo yani ni cartel group ya watu.
yeah, ni cartel group ya watu tu hapa Nairobi.
Mnaandikwa mwende mkaibe.
Yeah, tunaenda ni hizi tu.
Mdosi mwenyewe yuko nyumbani.
Yuko tu ametulia, anakuja anawekea security juu ni mnafungua vitu tu, gambling tu.
Mm. Mm.
So mi kufanya fanya pale, mi nilienda nikafanya hiyo ikanilemea, hiyo gambling ni tofauti.
Mm. Hiyo gambling. Mm. Eh, ni vipi? Hebu tueleze kidogo tu.
Ya, kuna hizi ukitembea tembea tao, kuna hizi nini za maredio na halali ya bingo, utapata kuna maredio, pikipiki, ma TV kumewekwa namba fulani, unaambiwa uchague hizo namba, ulipe pesa fulani utashinda, but hapo hakuna kushinda.
Mm. Vitu utashinda. Mm.
So sisi ni hao tunakaa hapo nje kuchallenge. So yeah.
Ukijifanya wewe pia una participate.
So mi kufanya ile ikanilemea, nikaingia ingine ya kucheza farasi.
Mm. Mm. Mm.
Ukitembea town pia kuna wajamaa wanakushikia kadi tatu, wanakuonyesha hii farasi, uonyeshe hii na hii. Nikajifunza hiyo, nikaona imenishinda.
Mm.
Nikapata na wajamaa wengine wa maombi. Huwa wanaombea watu, kusoma watu nyota za uongo.
Mm. Mm. Yes.
Fika pale, ufunge macho, omba Mwenyezi Mungu, au omba Baba yetu aliye mbinguni mara tatu, utasikia sauti ya Mwenyezi Mungu.
Na ni uongo tu.
Ufanye nini na ni uongo. But sasa kuna zile nyota watakushika nazo na utajipata utatoa zile do.
Mm. Mm. Huwa mara nyingi wanasema sijui kama ambaye
Ya ugonjwa ya hamna madawa, ile inakuanga tu ni kucheza na brain yako, kwa sababu ya nakuangalia na tena nitakuacha hapo dakika 2.
kuna madawa mnawekea watu. Mm. Unaniangalia
Huyo wa pili mwenye atakuja tupate sasa tukue watatu, huyo ndio sasa ndio utacheza na yeye kucheza akili, kwa sababu utajipata kila kitu umesema, kila kitu umesema na hizo vitu zinakuwa ni ukweli.
ilhali ni mtu wako bado. Mm. Mm. Mm.
Nikizirudia utaona ni ukweli, na sasa unasahau ni wewe ulikuwa umezisema.
Yes.
So mimi ndakuja niseme, unajua utazisema kivipi?
Mm. Mm.
Utapata mwingine uambia simameni hapo dakika 2, mimi nisimame pale niombe, munisengenye kidogo, muongee shida gani mko nayo. So wakati unaendanga, huu mwenye umebaki na yeye ni simu upigia ule. So iko sele na meshi.
Mm.
So kile kitu utaongea, ule akirudi atarudia. So sitaona huyu ni malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
So nikafanya fanya ile na yeah, nikakonkon.
Mm, mm, mm. Ukakonkon.
Si ati nikakonkon mpaka nikahama mahali nilikuwa nakaa hapa town, nikaenda Dandora nikaanza kujimake.
Eh. Pesa.
So nilipofika Dandora nilikuja nikajiunga na vikosi ambazo hazifai, nasaidia vijana huko mpaka nikafukuzwa huko, nikakaa, nikafanya hiyo kazi, nikakujanga siku moja nakumbuka nilishikwa hapa town, na hapo ndio shida ya kichwa mimi ilikuja ikanianza.
Mm. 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 Ah, yes.
Niliposhikwa hapa town Nairobi kwa stage ya Chania Cool 2015 nilikuja nikashikiwa hapo juu kuna kijana nilikuwa nadanganya, na nakumbuka nilimwagiwa mpaka petroli.
Mm. Yes. Mm. Uko unataka kuchomwa.
Mwenyezi Mungu. Yeah, kuchomwa nilimwagiwa kidogo kidogo ni tuko hapo ndani ya petrol station, kiberiti ikakosa.
Mm.
Kiberiti kukosa, wale masoja wa hapa kwa petrol station walikuja wakakuja mbio wakasema mwezi mkachomea hapa mtu kwa sababu ni petrol station, mumvurute mumpeleke huko.
Mm. Italipuka. Mm.
So wakati tunang'ang'ana hiyo kunivuruta, kumbuka town kuna maofisa wengi sana, so wanatembea tembea kila wanasunguka sunguka.
Mm. Mm. Wanatembea tembea. Mm. Mm.
So wakati mimi nilikuwa pale, Kukawa kuna mmoja anapita, na usisahau nilikuwa nafanya kwa halali ya bingwa na ile farasi, na pale wale tunajua kila polisi kwa sababu wanapitia pale zile rushwa.
Mm. Mm.
Wacha tu mimi nitasema wanapitia zile rushwa.
Mm. Mm.
So wakati alikuwa pale aliniona.
Mm. Mm. Mm.
So ile kukuja, unajua hizi wacha kisa, lakini alikuwa mkubwa juu alikuwa major hiyo time, but saa hii ni senior saa hii juu bado naongea nao.
Mm. Eh,
So yeye ndio alikuja akapiga risasi juu, watu wakafanya nini?
tawanyika.
Kuniona. Hata yeye mwenyewe alisuka akaniambia, Masai, juu mimi Masai ilianza kitambo.
Tambo ya jamani.
Ulianza hii kazi, rudi huko kwa fulani, hii wachana nayo kabisa, hii utaua, so mimi wakati aliniokoa akanishika akanipeleka hapo hapa audio, kuna kale kanini kadogo kana kuanga hapo ka polisi, nikaingizwa hapo nikakaa.
Mm. Mm. Wow, eh. Mm. Mm.
Na wakati niliingizwa pale, unajua kuwa mtu wa barabara ukosi akili, nikamwambia fanya hivi juu mimi sijajua ndio complainer amechanganyikiwa, kwa wallet yangu niko na pesa fulani, chukua tu mtu nifukuzie nisibaki na complainer, kwa sababu hii ni karibu robbery, ukiniwachia ndaandikia ulevi.
Mm. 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 Mm.
Na kweli alifanya hivyo, akanitupa kwa maofisa wengine, na nikarudi nikatoka.
Mm.
Baada ya 3 days nikatoka na 2,000.
Yes.
Nilipotoka nikachange hiyo kazi, wacha niite kazi ya hiyo ya maombi ya juu sasa nimeponea kufa, nikashikana na ingine.
Kazi sasa hiyo ya farasi hiyo. Mm. Ya maombi eh. Mm.
Na wakati nilishikana na kumbuka siku zinasonga, tumetoka 15 tuko 16, sasa tuko 17.
Mm. Yeah. Mm.
Hapa ndio mambo ilikuja ikaribika sasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakati nilipojiunga na kuna kazi fulani huwa inajiita Qdra, wacha niite Qdra ama Bakobako.
Mhm. Mm.
Wakati hawa staff wanatoka nje wanakuja hapa airport, kuna hizi nini zinakuwa petrol station, kwa watu petrol station hizi Galitos, KFC.
Mm. KFC.
Yeah, so si tu nikashikana na hizo skuli za kwenda kuibia hawa wazungu.
Mm.
So tunaenda tunaibia hizo bag, tunafanya nini? Tunaenda. So hapo nikakuja, yeah, hizo kubwa kubwa.
Sasa mnaotea hizo hotels kubwa kubwa. Mm.
So hapo nikakuja nika make pesa. Sasa nikakuwa mimi nina pesa sasa.
Eh?
Kwa siku naenda na make 400,000, nakuja nakaa 2 days, naenda na make 500 kwa sababu mnaenda mtapata bag iko na dollars.
Kama ngapi hebu Masai? Per day. Mm. Dola mkibadilisha.
Karibu 2,000 ama 3,000. Mkibadilisha ni pesa. Utapata kamera za nguvu.
Mhm. Ukienda kuuza unapata pesa.
Mkienda kuuza mtapata masimu za nguvu, laptops.
Mm. Mm.
Utauza hata laptop 120 na mko watu watatu, na pale mpate cash tuseme 200,000.
Kweli. Mm.
Kila mtu ameenda na mia yake na umeenda nyumbani ni kwa masaa.
Ne, kweli.
So nilipofanya fanya ile kazi ikanipatia pesa na ikanipatia kiburi sana upande wa Dandora, mpaka ilisababisha nifukuzwe Dandora na wale maskari wa wacha tuwaite maIC wakanifukuza huko, na ndio nilikuja nikaingia Umoja.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yes. Mm.
Wakati niliingia Umoja nikakaa kaa nikifanya hiyo kazi.
Mm. Mm.
Kufanya hiyo kazi, siku moja something ilikuja ika happen bad.
Mm. Mm.
Mi nikatokea kazi, nilikuwa nakunywa hiyo time sana.
Sana kwa sababu uko na pesa.
Nilikuwa natumia upombe sana.
Mm. Mm.
So siku moja nilipotoka kwa nyumba, nilikuwa nimekaa sana karibu mwezi, hakuna kitu nafanya.
Mm.
So nikajipata sina do, nikapigia madam fulani nikamwambia fanya hivi, mimi nataka mnipatie siku. Akaniambia tokea na utokee mapema hapa Roysambu tuende kazi. So nilipotokea pale tukaenda, na wakati hao walienda kukula, mimi nikaenda kukunywa.
Mm. Mhm.
So tukatoka, ni masaa ya kazi, tukaenda. Tulienda hapo TRM na tukapata mkorea moja hapo, tukamfuata, na wakati tulikuwa tunazunguka mimi ndio nilimuona.
Mm. Mm.
Nikapigia wengine nikamwambia mjue kuna kazi, lakini hii kazi ni kama inato.
Ina.
So ilikuwa tukiona kuna kazi kama utakaa huko hujakaa tutakufanyia kazi huko umekaa.
Mm.
Kama utaamuka tutakufuata kila mahali.
Takufuata unaenda eh.
So ule wakati nilifuata fuata juu niko mlevi, ule mkorea aliniona.
Mm. Alinotice mbona huyu ananiandama.
Alinotice TRM.
Mm.
So kutoka pale TRM mpaka pale Roasters alikuwa, so kutoka hivi akaona tena nimfuata.
Mm. Mm.
So yeye aliingia kwa gari na akaenda pale ni Roasters.
Mm.
Kwenda Roasters nikakuja na sisi tukakuja.
Yeah.
Yeye aliingia na hakutoa kitu.
Nyi mlikuwa na gari pia?
Yeah, sisi tulikuwa tuna haya magari. Gari hata za nguvu, hali ya magari za power.
Magari. Mhm. Mm.
Jamaa akaingia supermarket na akaenda akaita masoja.
Mm.
Wakakaa pale Naivas pande hii.
Mm.
So mimi kutoka kwa gari nikapatiwa hiyo kitu niende nigonge gari, mwenzangu akuja afanye nini?
Mm. Oh, kulikuwa na kitu ambacho yani mm.
Anisaidie. Yeah, inaita kuna mashine fulani ukipiga inavuruta, ni kama spark inavuruta, ni spark hata iko na nguvu mingi.
Yeah.
Inavuruta ile spring ya ile wire. So kufanya hivi gari kale ka kazi rahisi, gari yote ile ilikuwa inashinda, na that's why flying squad walikuwa wanatafuta, wakipata huyo mtu hawezi muacha.
Inafunguka gari aina yoyote. Mm. Wacha, mm.
So mimi kushikwa pale nikaenda nikapiga.
Mhm.
So ile pombe ikanichocha, lakini mimi nashukuru Mungu, labda ilikuwa ni mpango ya Mungu, hiyo siku ndo niliachana kazi.
Kazi, mm.
So nilitoka pale nikaenda nikapiga nikatoa kila kitu na mimi nikarudi pale. Kutoa kila kitu, ule mkorea akakuja. Wale kuona nimegonga na nikaingia kutoa vitu, walikasirika wakaenda, kwa sababu kazi haifai kufanyiwa hivyo.
Mhm.
Inafaa upige utoke, mwingine akuje afanye nini?
Waendelee.
Aendelee. So mimi walikasirika wakaenda, juu walijua tu hii ni vita, huyu tu ashaondokea.
Mhm.
So raia ilikuja, yeah, ni kama kisema.
Mm. Kisirani, kaa kisirani. Mm.
So raia ilikuja kwa ubaya na ikakuja Ikuwa na ubaya mwingi.
Mhm. Mhm.
So wakakuja ule Mkorea, ya walinishika kila kitu kwanza, hata nimeshika nazo.
Sasa walikushika.
Laptop iko hapo, kamera nimeishika, kale kabaka kalituma niseme ni kazi, nimekaa kwanza kwa shingo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
So nikashika. Ule Mkorea alisema hataki mambo, ni vitu zake anataka.
Anataka.
Usisahau pale kuna watu wa taxi, kuna watu wa pikipiki, boda boda.
Mm. Boda boda, kweli.
So wale wa jamaa wakaamua, si obvious wewe ni mwizi na unapatika.
Mm. Mm.
So ni nini after mwizi kwa raia ni nini?
Ni kuwawa.
Ni kichapo.
Mm.
So wakati walianza kunipiga pale mangoto, hao soja wakasema toeni huyu mwizi, endeni mkampigia wapi? Si pale si unajua hapo Roasters kuna kiwanja.
Na kujua vizuri sana unavuka barabara ndio unaenda kule kwengine.
So nikavukishwa sasa kuwekwa hapo, wakaona hapa hapana, wakanivukisha pande ile ingine mahali garagara zinashukanga.
Mm. Ya abiria. Abiria I mean. Mm.
Bas pande hii kuna mahali kuna watu wa pikipiki wamekaa hapo.
Mm.
So wakanipeleka pale.
Nakujua.
Kunipeleka pale sasa ni kupigwa. Ikasemekana huyu jamaa tunataka tumfanye kitu yenye haitawahi sahaulika.
Mm.
Nakumbuka kuna jamaa moja alitoanga maoni ingine fani, akasema huyu jamaa ndio iwe kisa haijaifanyika. Mimi nimejitolea pikipiki yangu, mwingine ajitolee yake.
Mm.
Tufunge huyu jamaa mguu kutoka hapa mpaka pale also.
Mm.
Tumvurute. Tukienda naye hivi atakuwa amekufa.
Mm, utakufa.
Tukirudi nani mmoja apite service line, mwingine apite chini.
Mm.
Huyu jamaa hatakuwako.
Mama yangu.
Wa mimi kusikia hivyo, mimi najuanga chochote utai kuja kufanya kizuri na kifurahishe roho yako.
Atakuwa. Mm. Mm. Mm.
Jua ni hakiba umejiwekea kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mimi siku hiyo kuna kitendo nishaifanya hapa kwa hii stage ya kwenda Limuru. Nilipata mtoto hapo, nikamchukua, nikatafutia wazazi wake, nikapeleka. Na nikaambia Mwenyezi Mungu, hata kama mimi nafanyanga maovu, hii kitu mimi nimeweka kama hakiba. Kuna siku itakuja kunisaidia.
Mm.
Juu nilifunzangu chochote utafanya, hiyo ni hakiba unajiwekea kwa Mwenyezi.
Saidia. Mm.
So wakati mimi nilisikia hivyo, sikutaka kujua kama nagonga ama nafanya, mimi niliingia kuomba.
Mm. Yes.
Nikaambia Mungu nikumbuke, nionekanie nini nini.
Mm.
So tulikuwa tumekaa hapo, nilisikia risasi mbili juu.
Mhm.
Twa twa.
Tayari ushafungwa miguu hapo.
Ya, nikufunga hata huyo mwingine nikufunga nafunga.
Walifunga.
So kwa highway pale chini risasi zikapigwa.
Mm. Mm.
Kuna flying squad, unajua kila barabara ikosangi hawa magari waiyaki au tembea na masubaru.
Eh, civilian.
Very good. Hawa sawa kawa.
Mm.
So na waliona kuwa hapa chini.
Mm.
So hawakuweza kuona kupiga hivi time na watu ni ndure mwizi.
Mm. Kweli. Mwizi.
So wakaona tu wafukuzie watu na wakapanda miguu.
Mm.
Kupanda miguu wakakuja ni nini mbaya? Nikapatikana na mashine wakasema ah, hata hawa ndio tunatakanga. Wale jamaa wa taxi tuachie tuachie.
Mm.
Huyu hata si kuachia, huyu ni wetu. Huyu hata mtu muona msiki.
Mm.
Mimi nikachukuliwa nikarudishwa kwa Subaru.
Mm.
Nikirudishwa pale kwa Subaru nikajiuliza, ai sasa hawa watu wanaweza kuwa wananipeleka ama wananipeleka hapa Kasarani.
Wananipeleka wapi? Mm, Kasarani.
Wajamaa wakapeleka wakaenda wakakula bezi yao.
Mm. Mm.
Wakikula mimi nimekaa pale kwa gari nimesweat juu niko kwa boot na gari ni nyeusi na ni Subaru. Na unajua hizo gari zao. Ya pale ni mimi na hewa yangu sasa.
Wamekufungia. Eh.
Kutoka tumemaliza kama 30 minutes wakatoka hapo wakajiambia ile kitu tutafanya twende.
Mm.